Habari, tunaendelea na chapter 3 ya units na tushaangalia introduction ya units of length na conversion yake. Leo tutaangalia operations with units za length na tutaanza na kujumlisha, addition. Kuna mfano hapa tayari nishauweka ambao tutaufanya. Sasa trick ya kujumlisha hizi, ukipewa swali kama ile ambalo lina unit tatu tofauti, kuna mita, kuna desimita, kuna sentimita. Unachotaka kufanya ni kwamba jibu lako huyo alokuuliza na require kuwa liwe katika unit hizi hizi tatu. Sawa? Hajakwambia weke katika unit moja. Kwa hiyo tutakachofanya, kwa sababu sisi tunajua tayari conversion, tutajumlisha hapa. Kama zinaweza zikawa converted kuja kwenye decimeter, jibu tutakalopata hapa tutaliconvert, tutalileta huku. Hivyo hivyo tutaconvert, tutaleta huku, afu tutapata jumla ya mita, decimeter na sentimita tunazohitaji. Kwa hiyo hapa ngoja niliweke ili pembeni, nilifanya hapa mbele. Tumeambiwa tuna mita, tuna desimita na sentimita. Sawa? Na sentimita. Kwa hiyo hapa kuna 6 7 8 2 5 9 3 9 7. Tuzijumlishe. Tukianzia upande wa kulia kwenye kujumlisha, kama kawaida unit ndogo. Tukijumlisha hizi 8 jumlisha 9 ni 17, jumlisha 7 ni 24, si ndio? Kwa jibu tunalotegemea kulipata hapa kwenye sentimita ni ngapi? 24, nimeweka hapa juu. Lakini sasa kama tunakumbuka lile jedwali letu ile ya table ya kofia huuzwa dukani mwa Daudi senti 100, si ndio? Huuzwa hektomita dukani, dekamita, mita, sentimita, no desimita, alafu sentimita, alafu ndio milimita. Kwa tutaishia kwenye sentimita. Sasa tunaona hapo kuwa 1 decimeter sawa sawa na 10 centimeter. Sawa. Kwa sasa hii 24 yetu tulioipata kwenye column ya sentimita inaweza kuwa converted kuja kwenye decimeter, yeah. Kwa hiyo tukiconvert kuja kwenye decimeter, kama unakumbuka tulivyokuwa tuna convert kule kwenye video iliyopita, tukigawa kwa 10 hapa inaingia makumi mangapi? Yameingia makumi mawili. Kwa hiyo kuna 2.4 decimeter, si ndio? I mean 2.4, yeah, 2.4 decimeter. Kwa hiyo tunaweza tukahamisha zile mbili ili hapa kuwa na whole number, kwa sababu tunahitaji kuwa na whole number hapa. Ingekuwa ni kwa decimals tungefanya kwa decimals. Kuwa na whole numbers tutabakiwa na sentimita 4, alafu zile 20, sentimita 20 tunaziconvert kwenye decimeter, inakuwa desimita 2, si ndio? Kwa hiyo desimita 2 zinahamishiwa hapa sasa, tunazileta hapa. Tukishazileta hizi hapa, tunajumlisha tena. Tukijumlisha 2 jumlisha 7 9, tukijumlisha 5 14, si ndio? 14 jumlisha 9 23. Kwa hapa tena tunajua kwenye column hii tutakuwa na 23. Tunarudi tena kwenye jedwali letu ili, kama mnakumbuka, mita moja itakuwa ni sawa sana 1 meter ni 10 decimeter, ikimaanisha kuwa katika desimita 23 tulizokuwa nazo tunaweza tukapata mita 2 na zikabaki desimita 3, 2.3 meters. Kwa tutaandika zile zinazobaki hapa 3 in whole numbers decimeter, alafu ile 20 tuna convert kwenda kwenye mita. Kwa hiyo mita 2 tunazihamishia upande huu wa mita, tunakuja kuijumlishia hapa juu. Kwa itakuwa 2 jumlisha 6 8 jumlisha 2 ni 10, jumlisha hii ni 13. Kwa hiyo tuna mita 13. Kwa hiyo jibu lako hapa litakuwa ni mita 13 na desimita 3 na sentimita 4. Sawa, ndio tunavyofanya addition hivyo. Yaani kikubwa ambacho inaweza kukuia ugumu ni kwenye kuconvert hizi majibu unayoyapata. Unaangalia yamezidi ile unit ambayo nahitaji kuhamia unit nyingine, kwa hiyo unaacha ile ndogo inayobaki. Sijui tutakuwa mmenielewa. Hivyo ndo addition inavyofanywa. Tuangalie mfano mwingine. Kama utakuwa hujanielewa unaweza ukaniuliza swali. Visit website yetu Kwenda kwenye forum ya math pale utauliza swali lolote unalotaka, nitakuelesha zaidi. Mfano mwingine huu hapa, tunaambiwa tuna 3 pieces of strings, hizi vipisi vitatu vya kamba ambao kila kimoja kina urefu wake 96 decameter, 2.8 meter na 1250 mm. Sasa tutafute jumla total length ya urefu katika kilometers. Kwa sasa hivi tumekuwa specified. Ile swali la kwanza ile ilikuwa kila moja tunaandika in its units, lakini ile hapa tunaandika jibu lote katika kilomita. Kwa hiyo njia rahisi ya kufanya ili ni kwanza kuconvert kila moja iende katika kilometers. Kwa tutaanza, mimi nitaanza kuconvert hizi 96 decameter kutoka kwenye ile jedwali letu, kwa sababu mimi nishameza sasa hivi naweka moja meza, jitahidi umeze. Mimi najua ni mzoefu wa ile kitu, kwa najua kilomita moja sawa sana dekamita 100, sawa. Kwa sasa hivi nimepewa 96 decameter, hizi zitakuwa ni ngapi into kilometers? Kwa nitafanya cross multiplication hapa, huyu nitamzidisha kwa huyu, nitamzidisha kwa huyu, nitakuja kupata 96 decameters ilikuwa katika kilometers. Tushasoma hii conversion, angalia video ya conversion kama utakuwa hujaelewa vizuri. Unaweza kuwa umeruka ile video kwa hujaelewa vizuri. Tumesoma video ya conversion, ndio video iliyopita. Na 6 decameter sasa kwa kwenye kilometers nitagawa kwa 100, kwa hiyo itakuwa ni 0.96, sawa, kilometers. Tushamaliza hiyo ya kwanza. Nitafanya hivyo hivyo kwa hii 2.8 meter. Najua kabisa 1 kilometer sawa sawa na 1000 meters, sawa. Kwa hiyo 2.8 meters itakuja kuwa ni ngapi? Ukifanya cross multiplication hapa, nitachukua hii kilomita moja nitazidisha kwa hii na question mark yangu nitaizidisha kwa hii, sawa. Kwa hiyo itakuja kuwa hiyo nikizidisha kwa 1000 sawa sawa na 1 kilometer, sawa. Hii ni 1000 mita, 1 kilometer times 2.8 mita. Kupata ili question mark yangu hapa itabidi nizidishe, nigawe kwa 1000, nigawe kwa 1000, si ndio? Kwa nikigawa kwa 1000 meters na huku nitagawa kwa 1000 meters, equation yangu ndio itakuwa imebalance hapo. Sasa hapa 1000 mita ukigawa kwa 1000 mita ni moja, inabaki equation mark yetu ambayo itakuwa ni sawa sana. Huku kuna kilometers, meters na meters. Kwa meters na meters zitakata, si ndio? Mita ukigawa kwa mita ni moja, si ndio? 2.8 ukigawa kwa 1000 inakuwa ni 0.0028, sawa. Tulisoma hizo kwenye kugawa decimals kama unakumbuka. Tuliangalia tu hizi na 03, kwa nitarudi nyuma hatua tatu, afu nitaweka point yangu pale. Kaangalia video ya decimals kama utakuwa umesahau. Kwa hapo nitakuwa ninabaki na 0.0028 kilomita. Hiyo ndio 2.8 meter, sasa na 0.0028 kilometers. Nimemweka huyo pembeni naye, sasa hivi nakuja kumalizia na 1250 mm. Kwa hiyo tunajua 1 kilometer sasa na millimeters ngapi? Mnakumbuka hiyo? Hii sasa na 1 million 3 1 2 3 mm. Kwa hiyo tuna hizi 1250 mm, si ndio? Zitakuwa sawa sana nini? Tunafanya kama kawaida cross multiplication, 1000 tunazidisha na hii question mark, 1 kilometer na hii. Kwa tutakuwa tuna 1 million times huyo, sasa hii ni millimeter times ni sawa na 1 kilometer 1250 millimeter. Tukigawa kwa hiyo, hii na huyo atakufa, itabaki moja. Na upande huku balance equation tutagawa kwa hiyo hiyo milioni 1 milimita.
Milimita milimita zitakufa. Nikigawa kwa huyu nakuwa na hii ni sawa sawa na 0.00125 kilomita. Kwa hapo mpaka hapo nishapata hizi zote into kilometers, sababu si naomba nitafute total length katika kilometers. Kwa nitakachokuwa najua hapa tutakiwa kufanya ni kujumlisha tu hizi kilometers hizi, ndio itakuwa jumla ya urefu wangu. Kwa hiyo tujumlishe hizo. Kwa hiyo total length hapa atakuja kuwa ni, tuandike hiyo total length ni 0.00125 najumlisha 0.0028 najumlisha 0.96. Hizi ni kilometers zote, sawa? Kilometers, kilometers. Kwa hiyo hapa nitaanza kujumlisha. Kama mnakumbuka tulivyokuwa tunajumlisha tano, haina kitu cha kujumlishia huku. Kwa hiyo itakuwa tano jumlisha sifuri jumlisha sifuri ni tano, si ndio? Mbili jumlisha nane ni 10. Nitaweka sifuri na beba moja. Nikijumlishia hapa nakuwa na mbili na hii ni nne. Itakuwa na nne hapo. Hapa sifuri jumlisha sifuri jumlisha sita ni sita. Sifuri jumlisha sifuri jumlisha tisa ni 9.0. Kwa hiyo hili ndio jibu langu 0.96405 kilometers, ukiandika into kilometers, sawa. Kwa hiyo hiyo ndo addition inavyofanyika. Kwa kintu kama hujaulizwa ziwe katika unit moja kama hivi, ziwe katika unit zake. Ukishajumlisha unaangalia kama inaweza ikawa converted wholly into unit inayofuata. Kama hapo tulipata 24, tukajua 24, 20 ni 2 decameters, haina kinachobaki. Kwa ile 2 decameters unaileta upande huu, unabakiwa na ile 4 uliobaki katika 24 unaiacha huku, hatuweki decimals. Ndio hivyo tunavyofanya addition. Tutaangalia subtraction. Subtraction inafanana. Unajua ukishafanya addition, subtraction ni similar. Sema tu tunakuwa tunatoa. Kwa hiyo tutaangalia video ijayo jinsi ya kusubtract.